Mwingine naye anashukuru Mungu, ameona jambo hajaona,
One also is thanking God for seeing something so special.
anamtukuza Mungu.
They glorify God.
Mama mwingine naye anapiga simu anasema nashukuru sana Mungu wa mwanzilishi.
One mother too called and saying, I'm thank God of the founder.
Alipiga simu juzi, wiki jana, ile wiki jana.
She called last week.
Ataleta mtoto wangu muombe, amemaliza chuo,
I'll bring my child to pray for him. After school,
sasa amepumbaa tu,
now he just here confused.
kula hataki.
He doesn't want to eat.
Anasema kuna watu wanamwambia usinywe maji.
There are people who tell him, don't drink water.
Sasa amekuwa hana mbele wala nyuma.
Now he's just destitute.
Hanywi maji, anasema na watu wanamkataza wasinywe maji kabisa.
He doesn't. There are people telling him should not drink water.
Hata kula kwenyewe nako tena hana usingizi, ni kukesha macho tu.
Eating itself, because he's staying overnight awake.
Amemaliza chuo, tekana apate kazi angalau afae wengine.
He has finished up the campus, at least to be employed to benefit other people.
Ameingiwa na mapepo.
The demons have possessed him.
Kamwambia mlete, sema namleta kwako, muombe.
I told her, bring him. She said, I'm bringing to you that you pray for him.
Namwambia wewe haja yako si ni mwanao apone, Basi wewe mlete tu,
I tell her, you decide the child to be healed. Yes, just bring him.
ataombewa atapona.
He shall be prayed for, he'll be healed.
Haleluya.
Hallelujah.
Asubuhi yake akasema nimemleta, niko hapa kanisani.
The following morning she came and said, I brought him here.
Akamwambia ni sawa.
I said, it's okay.
Kapigia mzee Zia, kuna mama hapo muone,
I called Pastor Zia. There's a woman here with her child.
ana mwanawe kijana amemaliza chuo, hana mbele wala nyuma, amenyang'anywa kula, kunywa.
A boy from university has been denied to aid, totally destitute.
Amen.
Amen.
Leo anapiga simu anasema nashukuru Mungu wa mwanzilishi.
Today she's calling. She says, I thank God of the founder.
Haleluya.
Hallelujah.
Tuliporudi nyumbani,
When we went back home,
haya, alianza kunywa maji,
okay then. He started drinking water,
akaanza kula chakula,
started eating food,
akaanza kuongea.
and talking well.
Haya, basi ikawa ni wokovu hivyo sasa.
Okay then. So that was salvation coming in.
Usingizi nao ukaja, akaanza kulala.
The sleep also came unto him. He started sleeping.
Nasema hata juzi juzi ya juzi,
She said, the other day,
ndugu mmoja akaja akasema basi kuna kazi imetokezea kule ya ukarani kwa ofisi kule, na mwanao huyo si alisomea
one brother came and said, there's work in an office. Your child here school for that job, yeah.
Akamwambia mwanangu enda, naye akachangamka.
The child was so cheerful to go and be employed.
Anasema sina nguo niliziacha Nairobi, wacha nikununulie shati na suruali uongeze hizo mbili ulizonazo.
Then he bought the child the clothes to go to work.
Enda.
Go.
Akaenda akapewa interview.
He went, he was interviewed.
Wale wenye kampuni wakasema, hatujaona kijana kama huyu.
The company owner said, we've never seen a boy like this one here.
Leo amepata kazi.
Today is employed.
Mungu wetu ni Mungu wa kazi, hajabadilika.
Our God is of works. He has not changed.